Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, amma ba'd. Hapo kale watu kutoka Yemen walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina kana rabbina au rabbuna jalla jalal. Zamani hakukuwepo na chochote. Hii milima tunaoiona sasa hivi haikuwepo, majabal wala ardh. Kana Allah, alikuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Fa aina kana, alikuwa wapi? Mtume akawaambia kana fil faragha, alikuwa katika faragha yake mwenyewe. Wa khalaqa al-arsh, kisha akaanza kuiumba arsh, kisha kursi, kisha kalamu. Na hadithi nyingine, awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun au awwalu ma khalaqa Allahu khalaqa al-kalam. Hapa tunazungumzia bidayatul khalq, ule mwanzo wa uumbaji. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokiumba, aliumba kalamu. Fakala lahu uktub, akaiambia andika. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa, ikaandika kila kitakachokuja kujiri katika dunia hii tokea siku ulimwengu unaanza mpaka siku ulimwengu utakavyoondoka. Na kalamu ni jambo kubwa sana. Ukimwona shekhe anaheshimika, basi alishika kalamu. Ukimwona mtu anaitwa rais wa nchi, kalamu. Na ukiona unabeba matenga, vyuma, mizigo, ulikosa kalamu. Kalamu ni maisha. Mtume alifunuliwa kwa kalamu, nubia biiqra wa ursila bimudaththir. Alitumilizwa mtume, alipewa utume kwa kuambiwa soma, na hajaambiwa asome hisabati, English, mathematics. Ina maana imewachwa hivyo huru kwamba soma kila kinachofaa kusoma. Muislamu usibague elimu, bali yeye mwenyewe anatuambia alilmu dhalat almu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokiokota huwa haqu biha, kwa thamani yoyote akichukue, asikipoteze kitu elimu. Kalamu ikaandika, kisha Mwenyezi Mungu akaumba ardhi, akaumba majabali. Ilipofika yaume thulatha, akaumba makruhati, mitihani.
Iliumbwa kwanza ardhi, kaekewa majabali, kisha zikaumbwa mbingu, kisha Jumanne pakaumbwa madeni, ikaumbwa ugomvi, zikaumbwa talaka, yani ikaumbwa hasira, vile vitu ambavyo nafsi haipendi viliumbwa siku hiyo. Kwa nini iliumbwa hasira? Ili tupate kustahamili twende peponi. Vitu vichukizavyo vikaumbwa yaumu thulathai, siku ya Jumanne. Kisha akaumba miti siku ya Alhamis, wa khalaqa nur wa khalaqa nur, akaumba nuru. Wa khalaqa Adam bil asr yaum aljumaa, na siku ya Ijumaa akamuumba baba yetu Adam Abul Bashar. Hadithi nyingine ya Mtume asema afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, siku bora yenye kuchomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam, ni siku ambayo aliumbwa Adam. Wa udkhila aljannata, na akaingizwa siku ya Ijumaa peponi. Wa uhbita minha, na siku hiyo hiyo pia ndo alitolewa peponi. Siku ya Ijumaa siku kubwa. Katika kuumbwa kwake Adam, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ilipita miaka mingi sana hapa katikati, haukuwepo mpango wala fikra wala vikao vya kuumbwa binadamu. Wanyama wote walishaumbwa, majini wote walishaumbwa, malaika wote washaumbwa, wadudu na ndege washaumbwa, lakini binadamu lam yakun shay'an madhkura. Na hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu sisi tumekuja mwishoni, lakini ndio viumbe bora, kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akituandalia mazingira. Mwenyezi Mungu ana malaikatu muqarrabin, anao malaika ambao wapo karibu sana na yeye, akiwepo malaika Israfil wa Israil wa Jibril. Siku hizo akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah anasema wa idh qala rabbuka lil malaika, alivyowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka niweke katika ardhi hii mtawala. Maana ya khalifa ni mtawala, lakini maana nyingine nzuri, khalifa ni mtu anayekuja baada ya mwingine. Yaani ukiona president kastaafu, anayekuja yule anaitwa khalifa. Na ndio maana sahaba wa Mtume Muhammad waliitwa khulafa, yani walokhilifu, walokuja baadala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq alikuwa khalifa cha Rasulillah, kisha baadaye akaja Khalifa Umar, Khalifa Uthman, Khalifa Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Sasa Mwenyezi Mungu akusema ataka kuumba mtu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaka niweke katika mgongo wa ardhi khalifa. Kilichokhilifiwa nini hapa? Ina maana inaonesha badala yake kuna kingine kilikuwepo, kilivyoondoka sasa hiki kikakikhalifu kikaja kuingia kikawa khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mimi nataka niweke katika ardhi kiongozi, mtawala mwingine. Ni nani alikuwepo kabla ya sisi? Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat aljin kabla alinsan bialfai ama, walikuwepo majini kabla ya sisi wanadamu kuumbwa miaka 2000 kabla. Yani majini wametutangulia kuumbwa miaka 2000, miaka mingi sana hii. Na wao walitumwa kumwabudu Allah, si jambo jingine. Na ngoma unaoifuata ndio uicheze. Lakini wao walivyokaa katika ardhi hii, wasafakat dima, wakaanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakauana na kumwaga damu zao. Fabaatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, hapo Mwenyezi Mungu akawatumia askari au jeshi la malaika. Wataraduhum min jazaili albihar, wakawafukuza majini wale mpaka katika fuo za bahari. Na pia pakaelezwa kibaru jini, yule mkubwa wa majini ana kiti chake huko baharini huko. Majini wanakoo 2000, wengine wanasema 600, lakini majini wako wa aina tofauti. Kuna majini wanaitwa marid, kuna majini wanaitwa marid. Hawa ni majini wadogo wadogo, na mara nyingi wanaishi katika majumba, hawana nguvu sana, lakini kwa binadamu wana nguvu. Hawa marid hawa wanapenda kuishi katika majumba ya binadamu. Lakini pia kuna majini wengine wanaitwa jan, hawa wana nguvu. Lakini pia kuna majini wengine wanaitwa ifrit, hawa ni majini wenye nguvu zaidi kuliko majini wote, wakubwa, wana nguvu na wana mabawa, wanaruka na wanakwenda umbali kwa muda mchache. Na Qur'ani ilituthibitishia ifrit ni aina ya majini wenye nguvu. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, wakati anasema anamtarajia Malkia Balqis kuja kwake kuleta shahada, akauliza nani anaweza kwenda kunichukulia kile kiti chake kutoka Palestina mpaka Yemen. Qala ifritun min aljinn, akasema ifritun min aljinn, wale majini wenye nguvu. Ana atika bihi qabla an takuma min makamika, mimi naweza kwenda kukuletea kabla hujasimama hapo ulipokaa. Hapo akasema na mimi juu ya kukibeba kile kiti, kwanza qawiyun aminun, alqawiyul amin, wa inni alayhi laqawiyul amin, na mimi nina nguvu kwa sababu wala arshun adhim, lile jikiti lilikuwa kubwa sana la madhahabu, kwa hiyo nitakibeba, na dhahabu ni nzito bwana. Kwa hiyo ifrit ni majini ambao wana nguvu nyingi sana, na majini wameumbwa kwa moto. Katika suratu Araf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Ibilisi alikataa kumsujudia Adam, tutaona mbeleni hapo, lakini aliulizwa ma manaka alla tasjude idh amartuka, kwa nini hukusujudu? Qala ana khairun minhu, Akasema kwa sababu mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, kwa sababu mimi umeniumba kwa moto, lakini huyu kaumbwa kwa matope tu, siwezi kumsujudia. Hapo akalaaniwa. Kwa hiyo majini wameumbwa kwa moto, na majini mara nyingine wakiasi ndo wale mashetani. Yaani ukisikia shetani au ibilisi, si kiumbe cha aina nyingine, hilo ni jini hilo. Na ndo maana mtu akiwa amekasirika, yule shetani humtia joto. Ile hasira ikikushika mara nyingine mpaka unasweti, unatoka jasho. Ile jasho inatoka wapi? Anakoroga ile damu. Kuna watu wawili kana yatasabaa, wanatukanana maswahaba, wewe utaniambia na wewe vile vile, mpaka mmoja lile shipa la shingo likamshika. Mtume asema lau qala, lau angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya reti mwambieni yule angesema a'udhu billahi minash shaitani. Mtume akasema la dhahaba ma yajidu, yale yalomshika yangeondoka. Lile ni shetani, hamna kitu chengine. Kwa hiyo unapokuwa umepaniki, una hasira, kama umesimama hembu kaa chini, au kama huna udhu hembu tia udhu, au sali rakaa mbili, au mlani shetani, utakuta ile hali itaondoka, kwa sababu shetani huyu huwa haji wakati mwema, ila anakuja kipindi cha matatizo kuchokoza watu, watie hasira watu, na mnapigana mnaumizana, kisha anatoka na kuzomeeni, alafu anasema inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi, jilaumuni wenyewe. Ndo baadaye unajuta, sijui ilikuwaje bwana, alinitia hasira nikamtia kofi, nimemuumiza, nimemng'oa jino lake, nimefungwa, sijui hata ilikuwaje, na si kawaida yangu. Lazima ujue hizi mbinu za huyu shetani. Huyu shetani anatia joto, zile hasira na kutetemeka, anakutia kiwewe Ibilisi. Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, siku hizo Mtume alipokuwa anakwenda kuwasomea majini Qur'an, alienda na Mtume, Mtume akamcholea duara, akamwambia usije ukatoka kwenye ile duara. Basi chini ya mtende yalishuka majini 12,000 na mabawa, na wote wakaslimu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alisikia joto, wale majini wanavyotua vile vishindo, joto likapanda. Tafikiri ya hisia amewasha hoti kidogo tu aondoke kwenye lile jedwali aliyochorewa. Mtume akamwambia, ungeondoka hapa ungeungua sasa hivi, ungeteketea na ile nuru yao iliyokuwa kali. Kwa hiyo hawa majini waliishi hapa, na kazi waliotumwa na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini waroge, hakuwaumba majini waue watu. Yaani ukiona mtu kadhuriwa na jini, mara nyingine tunaweza tukawa tunasingizia majini, lakini mara nyingine huo ubaya wala hawaponao ubaya huo, japo wanaweza kufanya. Lakini majini wema wenye kumcha Allah wapo, kwa sababu lengo la kuumbwa, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna, angalia Qur'an, wama khalaqtul jinna, kitu kitanguliza mwanzo, basi hicho ndo kimeanza hicho. Hatukuwaumba majini, sio wama khalaqtul insa, wama khalaqtul jinna, kwa sababu majini waliumbwa mwanzo kabla ya mimi na wewe miaka 2000 iliyopita. Wal insa, kisha baadaye tukaumbwa sisi binadamu, illa liya'budun. Ina maana kazi kwanza ya kuabudu walianza kutumilizwa majini kabla ya mimi na wewe. Kwa hiyo usishangae ukajikuta Na ndivyo ilivyo, kuna jini ni mcha Mungu kuliko wewe, kwa sababu kaanza kuabudu siku nyingi, wewe ndio waabudu sasa, utalingana naye huyu? Sasa kwa sababu ni viumbe vinamwabudu Mwenyezi Mungu, mara nyingine katika kheri vina join na sisi, wanaweza akajoin na sisi katika adhkar, wanaweza akajoin na sisi pale unaposoma Qur'an, wanasikiliza, wanajua ipo thawabu ndani yake. Majini wanaisikiza Qur'an. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Majini waliisha appreciate Qur'ani, kuikubali Qur'an, na wakatake advantage kwamba watakwenda kufikishia familia zao. Asema falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin. Kila jini asema ya qaumana ajibu da'i Allah inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu chingine baada ile Taurati. Kwa hiyo majini wameiamini Qur'ani al-Karim, majini. Kwa hiyo sio kila jini wa kutuhumiwa tu jamanini, isipokuwa udhaifu upo. Hata sisi binadamu tuna mapungufu, na majini pia, kwa sababu ni viumbe, viumbe hawakamilikagi. Asema alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah, wanuqsani lilmakhluq, ama mapungufu ni ya malaika, mapungufu ni ya majini, mapungufu ni ya binadamu, mapungufu ni ya wanyama. Kwa hiyo sisi tuna kila aina ya mapungufu, tuna zallatin, tuna tabia ya kuteleza. Ndio maana hata mitume wanateleza. Leo akiteleza Sheikh Uthmani, angalia vyombo vya habari vitakavyomshutumu. Hata hamsemi katelezeshwa na shetani. Na wakati Mwenyezi Mungu Nabii Adam alipotelezeshwa na shetani, Allah akasema fazallahuma shaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Mwenyezi Mungu asema fazallahuma shaitan, akatelezeshwa, akafelishwa, akaghururiwa na shetani Nabii Adam. Umeona maneno hayo? Alidanganywa na shetani akamtelezesha mpaka akamkosea Mola wake. Kwa kuteleza imo, lakini badala yake ni kutubu. Sasa ukishaona umeteleza, usikae kimya na usikate tamaa. Baba yetu Adam alivyoona ameteleza hajakata tamaa, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Sasa Adam, Mwenyezi Mungu akawaita malaika akiwaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nimweke kiongozi mwingine, mtu mwingine hapa duniani, kwa sababu wale majini wale walifukuziwa baharini, wakaambiwa hii ardhi nimeiumba ili watu wapate pahala pa kunisujudia. Sasa nyinyi kile nilichokutumeni hamjakifanya sawa sawa, ondokeni zenu hapo. Majini wote wengi wakafukuzwa. Lakini malaika katika kupambana na mashetani au na majini wale, wakamkuta jini mmoja, yeye hakushiriki vurugu za kikabila za kijini, yeye alijiepusha na zile fujo, akawa anamsabihi Allah, akawa anasali na anarukuu na anasujudu mwema. Maona maneno haya, ismuhu Azazil, na anaitwa Azazil. Malaika kumtizama wakaona, ese jini ana juhudi huyu, huyu bwana si wa kufukuzwa na si wa kuachwa hapa hapa, pengine akaharibiwa na majini wenzie. Naye juhudi yake ya kusujudu, sijui kabila lake alikuwa Ifriti, atajua mwenyewe, lakini juhudi zake za kumwabudu Mungu, hii ardhi nzima ameweka kichwa chake kusujudu.
Kwa hiyo hapa Nuru Mivinjeni ashaweka kichwa, yani wewe hakuna pahala utasujudu, wewe kesha sujudu. Angalia. Wewe tokea uanze kuswali hata umsikiti sijida zako tukihesabu hazijamaliza msikiti huu. Lakini yeye kila pahala kasujudu hapa, kasujudu hapa. Azazili. Ikabidi abebwe aondoke na malaika, bwana wewe twende. Kufika wingu wa kwanza akaona kishatoboa na nachukuliwa na malaika, unaona jambo dogo hili. Basi akaonesha mbwembwe zaidi, akaonesha uzito zaidi wa kusujudu. Wakambadilisha jina, wakamuita Azahide. Zuhudi kubwa. Kaona malimwengu ya juu, hana tamaa wala hajahurulika, yeye ni kusujudu tu. Akachukuliwa mbingu ya tatu, hakuathirika na uzuri wa mbingu, kazidisha, akaitwa Abide. Basi kila mbingu akawa anapewa jina, kila mbingu. Malaika wanarudi vitani kuwafukuza majini, wamerudi na mgeni, akatambulishwa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, japo Mwenyezi Mungu anajua habari zote hizi. Ambia basi awe pamoja na nyinyi katika ibada, na ibada ya huko juu ni tawaf, ni kuizunguka arshi tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuizunguka kwa kusujudu na kuswali. Sasa huyu ikaonekana ana uwezo mkubwa kuliko malaika wa kuzunguka. Malaika kama watazunguka mara 100, yeye huenda mara 200 mpaka 300. Ikabidi sasa wewe, kwa sababu istidadi yako ni kubwa, uwekwe kiongozi kabisa wa ibada, tunakukabidhi hili jambo. Basi alikuwa kasi yake ni kubwa, mpaka malaika sasa, jamaa na ubavu huyu. Na yeye mwenyewe niombeni dua, nishafika kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kwa sagodi mwenyewe, nifanye nini hapa zaidi ya kushukuru? Lakini yeye jinsia yake ni ya kijini, sio ya kimalaika. Na majini sifa zao ni kama sifa za wanadamu. Sisi hatuna sifa ya kimalaika, ila tuna sifa ya kijini, na majini wana sifa yetu, kwamba majini wanakula na wanakunywa na wanaoa na wanakoo, wana nasaba, na sisi pia tunafanya hayo, na wana matamanio, shahwaniyin. Na sisi pia tuna matamanio. Majini wanatamani wanawake na wanajinsia majini. Kuna majini ya kike, kuna majini ya kiume pia. Na sisi pia tuna jinsia, lakini malaika hawana jinsia, hawana jinsia. Kwa hiyo kuwaambia malaika wana jinsia ni kuwapakazia. Dhalika qauluhum yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablihim qatalahumullahu anna yufakun. Asema waqalat alyahud waqalat alyahud waqalat an-nasara Masih ibn Allah waqalat alyahud Uzair ibn Allah. Kwanza Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, na Manasara nao wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika qauluhum, hayo maneno yao katika vinywa vyao ni sawa na maneno ya waliopita kabla yao, wanafananisha. Ina maana watu wa zamani wako waliokuwa wakisema wal malaikatu banatullah, malaika ni daughters, ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anao mabinti. Kwa hiyo wanaodai madai yao ni wengi. Wal malaikatu banatullah, malaika hawana jinsia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoona kiumbe jini kafika kule na ardhi iko tupu tena haiabudiwi, waabuduji wanaishi katika maji washafukuzwa miaka 2000. Mwenyezi Mungu akawaambia malaikaze, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuumba mwingine. Qalu watajalu fiha man yufsidu fiha, malaika wakahoji, atajalu fiha, Utakaumbe tena katika ardhi hiyo, man yufsidu fiha, atakayefanya umwagaji wa damu, atakayefanya uharibifu, wayasfiku dima, na akamwaga damu, kwa sababu anakumbuka yaliyopita. Juzi tu umetutuma tukawatimue waharibifu wa ardhi wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hivi sasa utaka umbe mwingine tena, hata hawajajua huyu yukoje anayeumbwa, hawajajua ni jini tena linaumbwa. Sawa eh? Sasa utaka ulete tena mwingine. Wewe wao upeo wao ni mdogo, sio kama upeo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla usiokuwa na ukomo. Na Mwenyezi Mungu, kama we shida yako ni kuabudiwa, wale tumewafukuza wanaswali huko huko baharini, na sisi hapa tu wengi, wanahanu nusabbihu bihamdika, sisi tunakusabihi kwa kukusifu, wanuqaddisu laka, na tunakutakasa pia. Lakini kama hivi tunavyofanya huridhiki, tuambie tuongeze, labda kama tumepunguza chochote sema uridhike. Lakini hatupo tayari umuumbe mtu ambaye atakayefanya yale yale ya uasi na ukaudhika Mola wetu. Fayudhika ya Allah, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qal, Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, lakini mimi najua msoyajua. Sawa, mnapinga tu, lakini huyo ninayemuumba mgongoni mwake watatoka mitume, anbiya Allah, auliya Allah, ashuhada wasalihin, watatoka watu wema, watatoka mawalii, watatoka wacha Mungu. Mimi najua msoyajua. Wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha, basi mwacheni yaumbe amtakaye. Lan yakuna khairun mithluna, hawezi kuwa mbora kama sisi. Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akalete kipande cha ardhi kuumbiwa baba yetu Adam. Ardhi ikakataa kwamba yaliyopita sisahau, juu ya mgongo wangu aaswiwe Mungu sitaki. Akarudi mikono mitupu, sifru yadaini. Akatumwa Mikail vile vile, akatumwa Israfil, akatumwa Malakul Mauti mzee Israeli. Akaambia haya, nenda nawe kalete kipande niumbe. Ardhi ikamwambia vile vile, na mimi sitoi, wataka Mungu aje kuasiwa hapa, sikubali. Akasema mwenyewe bwana mkubwa kesha asema, wewe utasema nini? Umejiumba mwenyewe wewe, unaikatalia mimi wewe? Utake usitake, nachukua kwa nguvu. Kachukua. Wengine wanasema ndo ukisikia saa nyingine ile tetemeko la ardhi, unasikiaga lile, ambi asli ilianzia hapo. Akaja na udongo, ambia ya Rabbi, udongo huu hapa. Manake aliiambia ardhi, wewe unakataa kutoa udongo ili asiaswiwe Allah. Hata hiyo kukataa kutoa udongo ni maasi, kumasi Allah. Thumma stawa ila samaa wa hiya dukhan, Mungu alizielekea mbingu zikiwa moshi kabla hazijaumbwa. Faqala laha, akaziambia mbingu, itia, njoeni hapa, tawan au karhan, mkiwa watiifu au mkiwa mnanongwa mmenuna. Qalata, zikasema ataina tai'in, tunakuja watiifu. Wewe utaki kutoa udongo we, hata uko kukatani wasi, mwasi wa mwanzo ni wewe, chukua udongo. Kama malaika huyu alikuwa mtata sana, akapeleka qittatun min ardh. Sasa anasema qabadatuhu Allahu min qabadati jamia man fil ardh. Mtume asema hivyo, ule udongo wa mzee Adam haukuwa mdongo mmoja. Udongo uko aina nyingi.
Udongo wa ardhi ya Dar es Salaam huwezi kufananisha na Tanga. Tanga udongo mwekundu. Kuna sehemu nyingine kuna udongo wa mfinyanzi. Sasa inaonekana mzee Israeli akichukua udongo huu, ardhi ikibana huku anaitisha huku anachukua hivi, qabadatuhu Allahu, ukachukuliwa udongo tofauti wa kumuumbia mzee Adam. Udongo alichukua udongo wa tin, tini lazib, hamain masnun. Hizi zote ni stage, salsali, hizi zote ni aina za udongo hizi. Hizi zote ni aina za udongo. Inna khalaqnahu min tini lazib, zote ni aina za stage za udongo. Wanasema na kwa sababu hiyo pia imesababisha laqad jina min ashkali mutanawwi'a, ikasababisha pia watu kuja shakli mbalimbali, sampuli mbalimbali. Fihim al-aswad wal abyad, kuna watu wengine weupe kabisa, Waarabu, Wazungu, Wahindi, na kati tumetokana na mzazi mmoja, inakuwaje tofauti bwana? Lakini kuna warefu, kuna wafupi, kuna walokuwa ngumu tabia zao, na kuna walokuwa flexible tabia nzuri, kuna wakavu wa bakhili na kuna wakarimu ajwad. Ni staili ya udongo. Ndio maana wa mwanzo kutofautiana watoto wa sina Adam, Habil na Qabil. Qabil alikuwa mgumu, bakhili, hatoi chake bwana. Waambiwa atoe sadaka, yeye kaenda kuchukua maharage yalooza ampelekea Mungu sadaka. Alikuwa bakhili mkavu, hakuwa na zile khulqu za kiutume kama za baba yake Adam. Ndio pale watu wakizaliwa sasa, wewe ufanani na wenzio, sijui wewe wapi wewe. Na mara nyingine baba asema au si damu yangu huyu, damu yako tu, isipokuwa udongo wake, udongo gani? Kwa hiyo hii tofauti msishangae hii. Na hata hapa tuko tofauti, lugha zetu tofauti. Naam. Sasa ulivyoletwa udongo, Mwenyezi Mungu akamwambia, midamu wewe umeleta udongo, basi pia ule uhai wake utamiliki wewe kuuondosha uhai wake. Pata kazi ya kuchomoa roho zetu. Akaanza kufinyangwa baba yetu Adam, kauli nyingi nyingi, lakini kifupi aliumbwa. Wengine anasema alianza kuumbwa kiungo cha uzazi, haya, lakini alhasili aliumbwa kana timthalan 40 sana, alikuwa sanamu tu miaka 40, hana roho, halina chochote, na alikuwa akionekana na shimo kubwa mdomoni mwake mpaka sehemu ya makalio yake baba yetu Adam. Anasema taanni min Allah, upole ni wa Mungu, angetaka angekamilisha siku hizo hizo, lakini kamuumba miaka 40 kamwacha tu vile vile. Na malaika walikuwa wakizunguka kuliangalia lile sanamu, asema huyu kiumbe gani? Hatujai kuona kiumbe kama huyu, maana sisi hatufanani na majini wala malaika. Yaani sisi hatufanani hata kitu kimoja na majini. Majini wapo sampuli yao Mungu alivyowaumba, na huwezi kuambiwa yukoje jini, uongo mtupu. Alivyo jini siku ya Kiyama ndo hawatatuona sisi, tutawaona ndo kumbe jini yuko hivi. Ama mambo mengine makasio ya waganga tu bwana, majini viumbe vibaya, vichwa vyao binadamu, macho yao yamepasuka hivi, magoti yako nyuma, umemwona wapi wewe? Isipokuwa majini wamepewa uwezo kiasi wa kimalaika. Malaika anaweza kujifananisha na vitu vizuri, farasi, njiwa, binadamu wa kheri. Jibril alikuwa akijifananisha na Urwa ibn Mas'ud mara nyingi sana, akijifananisha na masahaba. Jibril alikuja mbele ya masahaba amevaa nguo nyeupe, nywele zake nyeusi, kapiga pamba zake, la yura alaihi atharu safar, haonekani ni msafiri. Kisha akauliza maswali ya dini. Alipoondoka Umar alisema falabithtu maliyan, tulibaki tunashangaa tu, huyu nani huyu? Mtume asema ushamjua? Ambia simjui, Mungu ndo anajua. Ambia innahu Jibril. Basi Jibril ndo huyu bwana brother alokuja hapa, atakum yuallimukum dinakum. Kwa hiyo malaika wanajifananiza. Walipoenda kwa Lut, malaika walijifananisha wanaume mahensam, binadamu wabaya, eti wataka kuwaingilia mpaka malaika. Hai. Nabii Lut yajua amepata ugeni, watu wakuja, jamani, wali wali wameingia humo wali.
Lutu anasema jamani, mabinti zangu halali kwenu jamani, hao acheni hawa. Asema Lutu, unajua tunachotaka si hatutaki wanawake, wanaume kwa wanaume. Wale wakamwambia Nuhu, nahnu minal malaika, sisi bwana si viumbe wa kawaida, sisi malaika. We toka, usigeuke nyuma, kitakachotokea kitakuathiri. Wa mwanzo kumwacha mkeo, tunaanza naye huyo hapa. We toka kimya kimya, tuachie, waambie waingie. Ile kuingia mtu kupangusa uso wake umegeukia nyuma, mwekundu, hazieleweki. Kikapinduliwa kijiji. Malaika wanajibadilisha. Naam, inatokea mara nyingine vitu kama hivi. Lakini majini wanaweza kujibadilisha na vitu vibaya. Wanatumia alama ya uovu, nyoka. Akija nyoka ndani ya nyumba yako, kabla hujamuua, anza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiona kakaa tu hajaondoka, muue huyu mdudu tu. Lakini ukiona kapotea, hakuwa nyoka yule, alikuwa jini. Yuko sahaba kaoa muda si mrefu, mke wake wako ndani ya saba, kaenda kwa jirani sahaba yule, anamkuta mke wake hata hajajistiri, kichwa wazi, yuko nje na hina zake. Bila shaka kafanya wivu, mwanamke unanionesha nini? Baada ukae ndani huko unahangaika mapema. Ambia huko ndani kuna kalika, ingia uone. Kuingia kaona bonge la joka limejaa pale. Ah, lete panga langu. Mwanamke, mimi siingii humu, mume wangu siingii. Ambia wacha nimshughulikie. Akamshughulikia kweli. Kila saa anauliza mume wangu tayari? Tayari? Anaona kimya. Kufungua mlango ndani, maskini anamkuta nyoka kishauawa kule, na sahaba mtume naye kafa kakaa kule, wote wamekufa. Kaenda kushtakia kwa mtume. Mtume sasa anasema yule hakuwa nyoka, yule alikuwa ni mtoto wa kijini, na sahaba wangu kamuua kweli. Sasa ndugu zake wamelipiza kisasi, nao wamekuja wakamvamia wakamuua sahaba yule. Kwa hiyo vitu kama mapaka, majini waifanisha na vitu kama hivi. Mara nyingine wakuja kwa njia ya hewa majini, lakini vile alivyoitokee tu, kwa sababu wana siri zao majini na hawataki kuzitoa. Na pia jini hata akijidhihirisha akakujia sura ya kitu fulani, hawezi kuja hivi hivi, lazima akuvae katika mwili, kwa sababu asipokuvaa unakufa muda huo huo. Ni viumbe hatari sana pia. Sasa wakati wanazunguka kumtizama binadamu, yule jini yule yuko pamoja, yule Azazil mcha Mungu anazunguka na malaika. Wanasema mshikaji, yani malaika wana level za ilmu, lakini yeye alikuwa ana utambuzi mkubwa. Akawa anashikashika, mara akagusa hapa kwa tumbo la kile kiumbe, katoboa, ndio kitovu hicho tena. Bwana. Sasa alivyotoboa akaambia malaika, nyie mna wasiwasi na huyu? Maana malaika wao walikuwa wanaogopa kupoteza ile heshima ya kujipendekeza kwa Mungu, pengine huyu akamcha Mungu kuliko hivyo, kwa sababu huyu jini ibilisi tu anavyotupelekesha. Akaambia msiwe na wasiwasi wa huyu kiumbe, liannani raaituhu ajwaf, nimezungumza na mpango wa akili yangu, utafiti yangu, huyu ni kiumbe dhaifu, lan yatamallak, mwenyewe hawezi kujimiliki. Na kweli sisi hatuwezi kujimiliki. Mtu akikung'onga nyuma hujui. Mtume tu ndo alikuwa anajimiliki. Ukilala unapoteza kila kitu. Mtume moyo wake haujawahi kulala. Unachowaza wewe mtume anakijua, na jini anajua, na malaika anajua. Sawa eh? Lakini mimi na wewe maskini tupo tupo tu wavimba macho, hujui chochote. Abu Sufiani anamuona mtume anasali, asema huyu ngemuulia hapa. Mtume anatoa salamu, ambaye idhan yukhzika Allah, Mungu atakudhalilisha, achana na kuwaza ujinga kama huo. Angalia mtume aingia mpaka katika vichwa vya watu. Amirul Mu'minin Umar anasali, mtume ambia wewe swala gani wewe unasali unawaza shamba lako chanika yake. Pale pale kalitoa sadaka. Wenyewe wasema bwana, toa mawazo yako, ukiwaza tu mtume atakwambia unawaza nini. Wamekuja masahaba wamekaa pale, ngamia kaja kuwasemea kwa mtume.
Wamenitesa, wamenipiga, wamenibebesha mizigo mikubwa, hawanipi chakula. Kila mmoja ndani ya moyo, tukitoka hapa tunaenda kumtia kisu, tunamchinjia mbali. Pale pale Mtume ambia acheni kuwaza unyama, sawa? Hamwezi kumchinja vizuri, asema fa idha dhabahtum fahsinu dhibha, mkamchinje kwa amani, sawa? Wakasema basi Mtume, chukua hii lawama hii. Mtume akamwambia sasa sikiliza, wewe na kuacha huru na mimi sikuchinji. Nenda polini, ukipata bwana olewa, uzae mpaka ufe. Mtume akambarikia na hakudhuriwa hata na simba wala chochote. Anashare mpaka mawazo ya wanyama, anajimiliki. Ndio maana anasema fahuwa bashar wa laisa kal bashar. Mtume ni mtu lakini si kama mimi na wewe. Na tunakosea sana ukijiona eti mimi ni kama mtume tu. Wewe huyu kiumbe mwingine, kiumbe mwingine. Sasa huyu jini akasema mimi nimemuona huyu hamna kitu. Ni kweli, mimi naweza kupiga mbizi katika mwili wake huyu na asihisi chochote. Kwa hiyo nakuambieni, kiumbe dhaifu, kama eti atapewa heshima tumheshimu sisi huyu, la uasiana, kila siku nitamuasi. Lakini kama mimi nitaendelea kuwekwa kiongozi wa hii arshi, la uhlikanna, nitamwangamiza, nitamuua. Yani hata kabla mambo hayajaiva ashaonesha hasadi na chuki kwa binadamu jini. Nyewe mfikiri tu wazungu wanatuchukia sana watu weusi, kuna majini nayo. Nashangaa eti kuna watu wanaomba majini. Jamani, mimi si mtu wa kufanya ruqya bwana. Mara nyingine shekhe, naweza nikapata jini atakayenipa utajiri. Huyu jini mwenyewe hasadi. Nyie hamuoneni hela mmeweka kwenye draw, ukija unagombana na watoto wako, umeniibia mke wangu. Wezi majini wana hasadi. Wewe ushakuwa na mke mzuri mweupe, wewe unasereka naye usiku, jini naye anakuja. Hasadi. Hakuachii tu mali yako hii, hakuheshimii mke wako. Wanawake wangapi wamezaa na majini? Wengi. Watu wangapi eti mtu anasali vizuri, kibinti kiko boarding, kinaanza kupandisha kichwa kile, hasadi ile ya majini, yani lazima amharibie tu. Inna shaitan, hakika shaitan aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, huyu ni adui yenu, mfanyeni adui. Msipende kwenda kuomba majini kwamba huyu jini wa ukoo. Wa ukoo gani huyu? Majini ni kuwa mbali na sisi. Msikiti huu siku moja nakuja kufanya darasa, nakutana na lahi mmoja kutoka Dubai, Mwarabu, akanishtakia. Tuliongea mpaka tukawa tunapishana hapa msikitini. Siku hiyo nimekuja kufanya darasa, ambia shekhe, mimi nina jini wangu lakini ananisumbua, nimepewa kutoka Pemba. Nimepewa kutoka Pemba wewe? Akaniambia shekhe, kuna majini wazuri, huyu wa ukoo huyu nilipewa, sasa kuna kakangu ananihusudu, anamtaka yeye, kwa hiyo hawatekelezi yale masharti, kwa hiyo mimi naumwa. Nikamwambia unapata faida gani? Ambia miguu ganzi, macho hayaoni, na anaona ana neema kubwa. Ili tatizo kubwa hili. Akanihadisia jinsi alivyopewa jini huyu. Nikamwambia kabla hapo, ambia nilikuwa kawaida, lakini ukoo wetu nikapata bahati mimi kwamba nipewe huyu kiti wa babu ili watoto wasiumwe. Nikamwambia haya, ulipewa aje? Ambia tulikusanyika pale, ikapigwa ngoma, wakaja wazee. Basi mtu mmoja kapandisha, basi kiti kishaingia kwa huyu, kishaingia. Wakauliza wale wazee wa Kizanzibari, tutajuaje kama kaingia? Hebu tuoneshe kama kaingia. Ambia haya, sasa hivi kiti anaenda chini. Asema kapigwa na kitu kizito, boo, kazimia pale pale. Ambia tokea siku hiyo anaamka hasikii vizuri mpaka leo. Ambia njoo nikakusomee. Umeona sasa sawa. Na kuna watu wana masharti si katika rukia. Yaani mtu anakuja anaumwa anatetemeka muda wote, ambia shekhe, lakini rukia si itatoa yale madudu machafu yale wazuri wangu wataniachia. Wewe rukia ikipita ni jembe hilo, hakuna kinachobakia, chote kinateketea. Mtu anasema ah, kama utanitolea majini yangu shehe, mimi sitaki rukia. Faida unaoipata ni nini? Ambia faida zake nyingi. Mume wangu akitaka kunchiti najua, na wanajua kweli, si kwa sababu wanajimiliki majini. Baadhi ya detail wanazifahamu, lakini hawajui ghaibu. Na ni kweli watu wa mashetani, Mimi kichwa kikiniuma upande huu, mgeni anakuja na anakuja kweli. Kuna baadhi ya wanaume wanaogopa kuzini, si kwamba anamuogopa Mungu, anamuogopa mke wake. Na akizini tu lazima aambiwe, wewe umetoka wapi, utaniambia mimi. Basi mimi naogopa mke wangu anajua. Haya matatizo makubwa sana. Kwa hiyo huyu nitamsumbua, nitamtesa, nitamwangamiza. Ndio pale Allah asema inni a'lamu ma tubiduna ma kuntum taktumun, najua mnaonidhihirishia na mnaoyaficha, akikusudia hasadi ya Ibilisi. Mwenyezi Mungu baada ya siku hizo akamtia baba yetu Adam roho. Roho ya Adamu iliingia kidogo kidogo, hata siku ya kutoka roho inaanza kutoka kidogo kidogo, ikaanza kichwani, ilivyoingia katika masna, ikaja katika macho. Alipofungua macho kwanza, huku roho bado, raa thimaru janna, akaona matunda ya kijani ya peponi, kayaona. Alivyoumbwa tu pepo haikuwa mbali naye. Fashtahaha, akayatamani. Wakati anayatizama, roho ikafika tumboni kwenye mmeng'enyo wa chakula. Sasa akawa anasikia njaa ya hatari na anaona vitu vile, yani kazaliwa kati wa roho, elimu kapata hapo hapo, kajua yale ni matunda yale. Malaika siku zote wanayo hata hawajui ile ni kitu gani. Fatumia ilaiha, akaanza kupaparika, yani roho haijafika miguuni. Njaa mbaya Waislamu, njaa uione hivi hivi, kashindwa kusubiri, yani roho ndo inaingia. Mzee anaanza kutafuta kigoda na mti, hebu nipe hilo kombe, nipigie lile tunda lile. Roho umeanza mapema, anataka kwenda kula matunda, njaa inamuuma. Sasa we mzee, huku kwenyewe kumepooza na ni dongo ili pengine likavunjika, utaendaje kula matunda na yapo juu yale? Ndio Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insan min ajal, binadamu wameumbwa kwa pupa, kwa tamaa. Hii pupa ni asili ya baba yetu Adam, huwezi kuiacha. Yani anataka binadamu mambo yake yote yawe leo leo, saa hiyo hiyo. Kila ukijenga, natamani ingekuwa kesho kutwa, leo nione wameshapaua, nione lile bati lake, ile pupa ile. Nataka mambo yawe sasa hivi tu. Hii ni asili ya baba yetu Adam. Roho ikakamilika. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaleta vitu vingi. Wengine wanasema zilikuwa ni roho za watoto wa Adam. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, ambiuni biasma'i haula, nitajieni majina ya hivi vitu. Wakashindwa. Adamu akasema hii saa, huyu mtu, hivi nini, hii jamadi, hivi. Hii ni elimu kubwa ya majina ya vitu, kwa sababu hii elimu isingekuja maisha yangekuwa magumu sana. Haya, wewe unaenda dukani kununua kibiriti, lakini hujui jina lake, unasemaje? Shehe, naomba nini ile ile ipi sasa? Basi nipe hiki kipi? Lakini ukifika pale nipe vocha, anakuuliza majina mengi. Vocha ya nini? Airtel, Tigo. Umeona vitu hivi tofauti. Eh bwana, nitapata zile betri zile za wapi unataka? Bwana, nimekuja kutafuta spare za Kijapani au za Taiwan, utaka zipi wewe? Tukupe za Kichina. Ukienda kwenye magari, kila gari lina jina lake. Na sisi hapa pia kila mtu ana jina lake. Ingekuwa hii elimu ya majina haijaja, alafu sote tunatumia jina moja, tunaitwa Juma, basi ingekuwa tabu. Juma wa kila mtu, mimi sio mimi, mimi ingekuwa shida kubwa. Angalia pahala watu wakiwa wawili tu, mtu aitwa Ali na mwingine Ali, mimi, kumbe na wewe unaitwa Ali, wanashangana, inakuwa tabu kidogo. Sasa sio elimu ndogo hii. Ndio maana hata ukisoma lugha za watu, kama unajifunza Kiingereza, yanaanza majina ya watu. The door, this is a chair, sijui egg, eggs, sijui nini hivyo. Hata katika Kiarabu asmaul ashya, saburatun, ubao, masjidun, msikiti. Unaanza kujifunza vitu kama hivi, kisha baadaye ndo unapachukua ibarati, sentensi, unaunganisha hivyo. Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Alivyotaja vile vitu, qala ya Adamu ambi'hum biasmaihim, falamma ambahum biasmaihim, alivyotaja vile vitu, qala alam aqul lakum, akawauliza silikuambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, lakini lengo najua msioyajua. Wa idh qulna lil malaika, wakaambiwa malaika hapo wamsujudie baba yetu Adam sajdatan wahida. Usjudu li Adam, msujudieni Adam. Basi wote wakaporomoka kusujudu. Adam akaona kuna kiumbe mmoja yeye hakusujudu, kasimama kama mti. Huyu naye ni yule Azazil jini. Akaulizwa, kwa nini wewe hukumsujudia? Akasema, juzi juzi alifinyangwa akawa matope tu, na leo mimi nimsujudie? Siwezi kumsujudia, mimi ni bora kuliko yeye. Akatakabbar. Na baadhi wanasema sijida hii ilikuwa ni ile kuinama tu, kwa sababu sijida hasa ni kwa ajili ya Allah. Lakini wengine wanasema ni sijida kama hivi tunavyosali, kwa sababu kaamrisha mwenyewe Allah, hakuna neno. Basi hapo akalaaniwa, na yeye akaomba ya kuomba akisema, undhurni ila yaumi yub'athun, na kuomba ya Rabbi, usiitoe roho yangu mpaka siku ya Kiyama ndo uniue. Na Mwenyezi Mungu kutupa mtihani sisi, akaambia wewe utabakia, na akachukua ahadi ya kutupoteza isipokuwa wale watu waliokuwa na ikhlas. Alikiri hatowaweza, na kweli kuna baadhi ya watu wallahi ibilisi hawawezi, nasi Mungu atujalie miongoni mwasi. Hapo baba yetu Adam akaingizwa peponi, akastareheka, akaenjoy, lakini akaonekana ni mpweke. Mwenyezi Mungu akamlaza usingizi kidogo. Alivyoamka kushotoni kwake palipasuka, akatokea Imra, mwanamke mweupe mzuri mkubwa na mrefu kama yeye. Alikuwa ni mrefu mita 60 kwenda juu, unene wake ilikuwa mita 40. Akaambiwa, sasa hapa stareheka na mke wako peponi, na kuleni kila kitu hapa, raghadan, maridhawa, meridhiwa vikubwa, lakini mti fulani tu msiusogelee. Ule mti ulikuwa mti gani? Baadhi wanasema ulikuwa ni mkomamanga, wengine wanasema ulikuwa ni mtende, lakini kwa hakika haukutajwa, kwa sababu kujua ni mti gani ni elimu, haikuongezei chochote. Hata ukijua ni mpera utapata faida gani? Na hata kutokuujua ni ujinga usioudhuru, fa huwa jahilun la yadhuru. Na kuna faida gani Mwenyezi Mungu kumzuia baba yetu Adam katika ule mti asiule? Hakuna faida yoyote isipokuwa Allah hawezi kukuweka pahala, lazima akupe majaribio. Kwa hiyo alimpa kidogo mtihani, lakini hekima zake asingekosea, tungezaliwaje sisi? Shetani akaja pale akamdanganya, hebu kula huu mti ni mtamu kuliko yote, utaishi milele, utakuwa malaika wewe. Akamponza, akamtelezesha, akamtuma nyoka, akayang'ata matunda kuyaonjaonja, akatamanishwa, akala, akaghadhibikiwa na Mola wake na akafukuzwa pale Adam. Allah akamwambia ihbithu minha jamia, tokeni wote. Adam akashukia Jidda, Maka hiyo Hawa akashukia India. Ibilisi naye siku hizo hizo alitimuliwa akashukia katika mlima fulani Iraki huko, wanasema unzilatil hayy, na nyoka naye alikuwemo pia, alitimuliwa, alikuwepo huko huko nyoka. Kumuua nyoka ni sunna na unapata thawabu. Adam alitafutana na mkewe wakakutana pale Arafa Maka pale. Kwa mwanzo kumuona mwenziwe ni mke, lakini akajifanya hajamuona Adam ili kuutafuta moyo wake, bado ananipenda.
au kumkosea Mungu kule nishamponza kashatolewa peponi kisha nikasirikia. Lakini wakakutana kama mke na mume. Mwenyezi Mungu akawapa dini, shikeni uongofu, faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Akaanza kuishi na mkewe. Maisha ya mke na mume wakawa wanapata watoto, lakini kila mimba akawa anakuja bintun wa ibnun au ibnun wa bintun, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, yaani mimba zao zilikuwa mapacha mapacha. Kwa hiyo akapata mimba 20 kwa watoto 40. Mtoto wa kwanza alikuwa akiitwa Kabil, alikuja na dada yake. Mimba ya pili alikuja Habil pamoja na dada yake. Mimba ya tatu alikuja Sayyidina Shith pamoja na dada yake. Sasa hao watoto wa kwanza Kabil na Habil wakawa watu wazima, wakaingia baleghe, na utu uzima una mambo mengi, wakataka kuoana. Sasa itakuwaje? Ikabidi Nabii Adam atoe sheria kwa watoto wake kwamba we Kabil muoe dada yake Habil, na we Habil muoe dada yake Kabil. Lakini yule Kabil ambaye ni mkubwa akakataa, akasema ana sautazawaja ukhti, mimi namuoa dada yangu nilozaliwa naye. Akaambia hii dhambi wewe, huyu ndugu yako kabisa wewe umetoka naye ndo uoe, oa tumbo la pili. Kwa nini alikataa? Wanasema yule dada wa mwanzo aliozaliwa kanat shabiha li ummiha Hawa, alikuwa anafanana na mama Hawa, na mama Hawa katika hadithi ndo ajmalu mraa fil alam, ndo mwanamke mzuri mrembo duniani kuliko watu wote, akifuatiwa na mama Sara. Sasa huyu Kabili akimlinganisha dada yake na Habil, dada wake Habil hana uzuri wote mbele ya dada yake Kabil. Sema vipi mimi mchagulie mke mvimba macho mbovu, mwenzangu mumpe mrembo, mimi naoa mwenyewe dada yangu. Hapo Adam akawapa maelekezo kwa makari, qarrib qurbanan ila Allah au qaddim qurbanan ila Allah, tangulizeni sadaka kwa Mungu. Yule ambaye sadaka yake itakubaliwa ndo Mungu atakuwa amempa idhini ya moyo anayemtaka. Sasa Qabil kana sahib mazraa, kaka mtu alikuwa mkulima, ndo akachukua vitu vilivyokuwa vibovu vibovu, na huyu mdogo mtu alikuwa mfugaji, akachukua hurufu mbaham, kondoo alionona, wakaenda kuweka katika mlima fulani fulani, wakiwa wanasubiri sasa Mungu atachukua sadaka ya nani ili huyo mtu aruhusiwe. Inshallah tukome hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, weekend ijayo tutamalizia kwa upana kabisa, tujue historia ya baba yetu Adamu pamoja na watoto wake, pamoja na tutapata faida hata hizi lugha zilianza lini na utaifa ulianzaje na kwa nini tukawa sisi weusi wengine wakawa weupe, na yote haya bila shaka Mtume kayaeleza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.